Ijue vita ya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kina zaidi. Sehemu ya 8. Baada ya Yanukovych kuapishwa kuwa rais wa Ukraine, mara moja akaanza kutekeleza masuala yale muhimu ambayo Warusi yalikuwa yanawaumiza kichwa. Unayakumbuka? La kwanza ni Partition Treaty, la pili mchakato wa Ukraine kujiunga na NATO. Katika hilo suala la kwanza la Partition Treaty, utakumbuka kwamba nilieleza kuwa mkataba huo ulisainiwa mwaka 1997 na ulikuwa ni mkataba wa miaka 20, kwa maana ya kwamba utadumu mpaka mwaka 2017. Kwamba Urusi wataruhusiwa kwa kukodi kutumia bandari na pwani za Ukraine kuweka vikosi vyao vya kijeshi vya majini, manowari, nyambizi na vyombo vingine vya kivita vya majini. Sasa rais ambaye alikuwa amemaliza muda wake Yushchenko alikuwa ameanza hatua za awali za kuvunja hiyo Partition Treaty kwa kuwafukuza maafisa wa FSB. Sasa serikali mpya ya Yanukovych ilipoingia ikabatilisha mambo yote hayo yaliyofanywa na mtangulizi wake, kwamba akaruhusu maafisa wa idara ya FSB kurejea kwenye kambi za vikosi vya Urusi ndani ya Ukraine. Lakini pia Yanukovych akakaa na Putin na kisha kusaini upya maboresho ya Partition Treaty, ambapo kwa makubaliano hayo mapya Ukraine chini ya Yanukovych wakaongeza muda wa mkataba kwa miaka 30 zaidi. Yaani kwamba makubaliano ya majeshi ya Urusi kutumia bandari na pwani za Ukraine yalipaswa kukoma mwaka 2017, miaka 20 inakuwa imetimia toka mwaka 1997. Lakini kwa makubaliano hayo mapya, Urusi wataendelea kutumia bandari za Ukraine pamoja na pwani zao mpaka mwaka 2047. Ilikuwa ni jambo ambalo lilishtua wananchi wa Ukraine wenyewe na dunia nzima, lakini mkataba ukawa ushasainiwa. Suala la pili ambalo Warusi walikuwa wanataka kijana wao Yanukovych kulishughulikia ni kusimamisha na kuzika mchakato wa Ukraine kujiunga NATO. Sasa rais aliyemaliza muda wake Bwana Yushchenko alikuwa amefikia mahala pazuri kwenye mchakato wa kuingiza Ukraine kwenye umoja wa NATO. Mchakato huo ulizaa kitu chaitwa European Union Ukraine Association Agreement. Huu ulikuwa ni mkataba maalum wa makubaliano kati ya Ukraine na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya, ambapo mkataba huu ulikuwa unafungua njia kwa Ukraine kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya na hatimaye kufungua mlango wa kuingia NATO. Mwaka 2013 bunge la Ukraine likapiga kura kukubali mkataba huo wa European Union Ukraine Association Agreement. Kwa hivyo hatua iliyokuwa inafuata ni kwa rais kusaini. Lakini kwa ajabu kabisa na ghafla, Rais Yanukovych akaveto maamuzi ya bunge na kuukataa mkataba huo na mchakato mzima wa kujiunga na Umoja wa Ulaya na NATO. Badala yake akaanza vikao na Vladimir Putin vya kuweka mikakati ya Urusi kuisaidia Ukraine kiuchumi, na kama sehemu ya Urusi kuonyesha nia ya dhati ya kuisaidia Ukraine, Urusi ikaipatia serikali ya Yushchenko msaada wa dola za Kimarekani bilioni 15. Kitendo hiki kiliwaudhi sana wananchi wa Ukraine, wanasiasa na watu mashuhuri wa Ukraine ambao ni pro-Western kama vile akina Poroshenko, Tymoshenko, Yuri Lutsenko, Vitali Klitschko na kadhalika, wakaongoza wananchi kufanya maandamano yasiyo na kikomo kupinga maamuzi ya Rais Yanukovych na kumtaka jiuzulu, kama ambavyo ilitokea kipindi kile mwaka 2004 kwenye Orange Revolution. Ndivyo hivyo pia wananchi walikusanyika Maidan Square na mitaa yote katikati ya jiji la Kiev. Ndiyo maana maandamano haya ya mwaka 2014 yamebatizwa jina la Euromaidan. Euro inasimama kuwakilisha ule mkataba ambao Yanukovych aliveto kuupinga, wakati Maidan ndiyo hiyo square ambayo maandamano yalianzia. Ubaya ni kwamba maandamano haya ya 2014 yalikuwa makali zaidi na umwagikaji damu mkubwa. Zaidi ya waandamanaji 100 waliuawa na polisi. Waandamanaji nao waliua zaidi ya polisi 20 na kuvamia majengo ya serikali na kuyachoma moto. Baada ya majaribio kadhaa ya kutafuta suluhu kati ya viongozi wa maandamano na Rais Yanukovych kugonga mwamba, hatimaye bunge la Ukraine likakaa na kupiga kura ya kumwondoa madarakani Rais Yanukovych. Baada ya kura ya kumwondoa madarakani kupigwa, Yanukovych, familia yake, waziri mkuu wake Mykola Azarov na maswahiba zake wengine wakatoroka na kukimbilia nchini Urusi ambako angali yupo anaishi mpaka sasa. Na taarifa zinasema kwamba mpaka leo hii Yanukovych na familia yake wanaishi kwenye moja ya kasri la serikali jijini Moscow, akipewa ulinzi mkubwa. Spika wa bunge la Ukraine Oleksandr Turchynov akateuliwa kukaimu nafasi ya urais kwa miezi 4 kabla ya uchaguzi mkuu kuitishwa mwezi Aprili, ambapo jasusi mbobezi wa Ukraine Petro Poroshenko alishinda na kuapishwa kuwa rais mwezi Mei mwaka 2014. Poroshenko anafahamika kama mmoja wa wanasiasa wa Ukraine wenye siasa kali za kuegemea magharibi, pro-Western. Kwa mfano, baada ya kuapishwa tu, moja maagizo na amri yake ya kwanza kabisa kutoa ilikuwa ni kupinga marufuku kwa jeshi la Ukraine kufanya ushirikiano wa aina yoyote na jeshi la Urusi. Kwa hivyo tabu ya Urusi ikarudi tena pale pale. Wakarudi tena square one. Matishio yale mawili yakarejea tena pale pale ya kuvunjwa kwa partition treaty na pia Ukraine kujiunga na NATO. Wanafanyaje? Maana mwaka 2004 walitupa karata kumuingiza mtu wao madarakani, wakafanikiwa, lakini maandamano ya Orange Revolution yakamnyima fursa mtu wao kuapishwa kuwa rais. Leo hii tena kwa mara nyingine wamefanikiwa kabisa kumuingiza mtu wao yule yule madarakani na ameapishwa na kuwa rais, lakini kwa mara nyingine tena anaondolewa tena kwa maandamano mengine ya Euromaidan. Ilikuwa ni kana kwamba wanatwanga maji kwenye kinu au wanajaza maji kwenye tenga. Ilikuwa ni dhahiri haijalishi watafanikiwa kwa kiasi gani kuweka watu wao madarakani nchini Ukraine, lazima Marekani watafanya kila mbinu kuwadhibiti vibaraka hao wa Urusi. Kwa hivyo chaguo la mwisho ambalo walikuwa nalo lilikuwa ni kutumia jeshi. Kumbuka Urusi haihitaji Ukraine yote, anahitaji eneo la pwani ya bahari tu na bandari kuu zaidi na pwani ya kimkakati kwenye Black Sea. Ipo mji waitwa Sevastopol. Nilieleza hapo awali, na huu ni mji wa Sevastopol, upo kwenye jimbo la Crimea, na ndiyo sababu kwa nini Warusi waliimega Crimea kwanza na si jimbo lingine la Ukraine. Kwa hivyo Urusi wakamwaga jeshi lao jimboni Ukraine, japo wanajeshi hawa hawakuwa wamevaa sare zenye bendera au alama za jeshi la Urusi au nchi yoyote ile. Wanajeshi hawa wakaliteka bunge la jimbo la Crimea na maeneo yote ya kimkakati. Kisha wakamsimika kibaraka wao Sergei Aksyonov kwa kiongozi wa serikali mpya ya Crimea. Hii serikali mpya ikaitisha kura za maoni kuwauliza wananchi wa Crimea kama wanataka kuendelea kuwa sehemu ya Ukraine au wanataka kuwa nchi huru. Kura zikapigwa, japo ilikuwa geresha tu. Matokeo yakaja kuonyesha wananchi wanataka Crimea kuwa huru. Kwa hivyo Crimea ikajitangazia uhuru na miezi michache baadaye ikajiunga kuwa sehemu ya nchi ya Urusi. Hii ilikuwa ni fesi ya kwanza. Urusi alikuwa anaitaka miji iliyosalia ya eneo la mashariki ya Ukraine ambayo inapakana na bahari. Baada ya kufanikiwa kuichukua Crimea, Urusi akaanza kufadhili vikundi vya waasi katika maeneo ya Donetsk na Luhansk. Waasi hawa nao walikuwa wanapigania uhuru, wakitaka kujitenga kama Crimea ilivyofanya. Tangu mwaka 2014 mwishoni mpaka mwaka jana, waasi hao wanaofadhiliwa na Urusi wamekuwa wakipambana na majeshi ya serikali ya Ukraine. Ndipo mwaka huu mwezi Februari, Putin akatangaza uamuzi aliofikia wa kuingiza jeshi nchini Ukraine ili kuwatetea wananchi wa Donetsk na Luhansk, ambao Putin alidai kwamba serikali ya Ukraine ilikuwa inafanya mauaji ya kimbari kwenye eneo hilo ambalo linakaliwa na wananchi wengi wenye asili ya Urusi, sababu tu wananchi kwenye maeneo hayo hawataki kuwa sehemu ya Ukraine, kwamba serikali ya Ukraine ilikuwa inatumia mabavu ya kijeshi kuua maelfu ya watu ambao walikuwa wanaonyesha ukaidi wa kukataa eneo hilo kuwa sehemu ya Ukraine. Kwa hivyo Putin akadai kwamba anaingiza jeshi ili kwenda kuwalinda raia wa Donetsk na Luhansk, na ndo hii vita tulionayo mpaka sasa. Lakini lengo hasa la Urusi kuitaka miji hii kuifanya kuwa sehemu ya nchi yao ya Urusi ni sababu maeneo haya ni ya kimkakati kwa vikosi vya nevi vya Urusi, Na hivyo Urusi walikuwa wanataka kujihakikishia uhakika wa ustawi wa jeshi lake la majini na kuondokana na kitendawili cha kuwalamba miguu Ukraine kukubali kuwakodisha maeneo hayo kwa ajili ya kuweka vikosi vyake vya Navy kwa mkataba ambao siku zote Ukraine hawataki kuuheshimu. Kuna vitu vingi mno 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 ambavyo sijavigusia kwa sasa, lakini andishi hili nimekuletea kwa lengo hasa ili uweze kupata walau mwanga wa kuanzia kuelewa huu mgogoro. Ndio maana nimegusia hatua kwa hatua, kwa upana na kwa undani. Nimesema hapo mwanzoni na nasisitiza tena kwa mara nyingine tena na tena, mtu hawezi kuamka tu asubuhi na kuanzisha vita ambavyo inatishia kuweka ulimwengu njia panda ya kulipuka kwa vita kuu ya tatu ya dunia. Hii vita ya Urusi na Ukraine iko very complex, ina historia ndefu, tata na yenye factors nyingi mno, tofauti na vyombo vya habari wanavyojitahidi kuweka mgogoro huu kana kwamba kichaa Putin ameamka tu na kupata tamaa ya kuongeza eneo la nchi ya Urusi. Hivyo basi anajua wazi kuwa Ukraine ikijiunga na NATO, maana yake atakuwa kwenye wakati mgumu zaidi kuyapata maeneo hayo ya kimkakati. Badala yake mjanja Marekani anaweza akatumia mbinu zake akajisogeza yeye katika maeneo hayo. Hivyo kwa usalama wa Urusi ikawa ni hatari zaidi upande wake, kwa maana hasimu wake atakuwa mlangoni mwake. Mwisho. Shukran kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Shukran kwa Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Shukran kwa Mwalimu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.